Shukurani sana kwa Mungu kwa kunipatia hii nafasi na pia kwa overseer na uongozi wa wamama kunipatia hii nafasi nikaweze kunena neno la Bwana. Kule makutano ni kuzuri, tunaendelea vizuri katika Bwana. Na nimepatiwa salamu na mtu mmoja, hakuna mtu mwingine amejua nimeondoka, ila tu ameona hakuna gari. Mumesipokea? Bwana wabariki sana. Na nataka niongee neno ambalo Bwana amenipatia. Neno ambalo ninajua litakuwa la msaada mkubwa. Na kwa wale ambao hawanijui kwa majina yangu ni kama niitavyo kwetu nyumbani, Monica Wangari Gitonga. Na ninashukuru Bwana. Wengine wananiitaga Mama Grace, wengine wananiitaga Monica, wengine wananiitaga Pastor, wengine Mam. O ũrĩa ũngĩigua wĩ comfortable, macio mothe nĩ mega naniĩ. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa maombi ya urejesho, prayer for restoration, na nitashukuru Bwana kisha nilete neno. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru na ninakuinua. Nipe usemi na maneno ambayo umetia ndani yangu, ukayafuate na nguvu zako, ikawe ya msaada mkubwa katika kanisa na katika mioyo ya watu wako. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na pia nimeamini. Nataka kuongea juu ya maombi ya urejesho, prayer for restoration, kana mahoya ma gũcokererio. Nitangulie na kusema ya kwamba ukiona kitu inasemekana irejeshwe, ni kitu ambacho kilikuwepo, ni kitu ambacho kilikuwa katika nafasi yake, aidha kikaharibiwa, kikaondolewa, ama ikaenda tu vile ilienda, lakini ni kitu ambacho kilikuweko, kinahitaji kurejeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingi, wakati watu wanapitia katika hii hali, wanakuta ya kwamba kuna mambo imeondolewa katika maisha yao, kuna mambo imeondolewa katika huduma zao, katika familia zao, katika biashara na katika kazi za mikono yao. Wengine wanaisha. Na ndio maana unaona kuna cases nyingi sana za watu kucommit suicide, andũ kwĩyũraga o mũthenya. Mwathani arogocwo. Kwa sababu ukiingia katika hili shimo la kupoteza, la kuondokewa na kitu fulani ambacho kilikuweko, usipokuwa na hili ombi ambalo liliombwa na watu wengine katika Biblia, tutawaona siku ya leo, walikuwa wamefika mahali kama pale umefika. Walikuwa wamefika mahali wakavunjika moyo. Wengine walikuwa wamefika mahali wakakosa ladha ya maisha, lakini wakati walijua na wakaelewa kuna kitu ambacho kimeondolewa na shaitani, ama kimeondolewa na ile mambo ninapitia, ama kimeondolewa na ile vita ya maisha ninapigana, wanamwendea Bwana, wanaomba hili ombi linaitwa ombi la urejesho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri uelewe ya kwamba katika maisha tunaishi maisha iko na mambo mengi. Hali zingine zinafanya tuondokewe na mambo ya maana, hali zingine zinafanya tupoteze sana, lakini kuna ombi moja unafaa kuelewa na kulijua zaidi. Ndio wakati unasikia uko chini, wakati unasikia una give up, instead ya kufikiria vile haufai kuishi, ya kufikiria vile utarusha mikono na uondokee. And that is the reason tunaona kwa mitandao hata watumishi wa Bwana wanafika mahali kwa sababu ya kupoteza na kuishiwa na uwezo wa kuendelea, unakuta hata wale wako na mafuta wameanza kuingia kwenye hili shimo la stress na depression, na ũgakora nĩ meyũraga. Mwathani arogocwo. Lakini kuna Mungu wa urejesho.
Praise the name of the Lord. There is God ambaye tukimuomba ako na uwezo wa kuturejeshea. Andũ no manyitane makwehererie kĩrĩa wonaga tarĩ kĩo ũteithio waku. Hata hali zingine zinaweza kuja katika maisha yako na usikie kana kwamba hauwezi endelea, kana kwamba hakuna tumaini. But nimekuja nikukumbushe, ukipiga hili magoti yako na umuombe Mungu hili ombi, he is faithful to us. Praise the name of the Lord. Wakati Samson alizaliwa, alizaliwa akiwa mwanaume aliyekuwa na nguvu za kupigana vita. Biblia inasema tangia alipo ubika katika tumbo la mama yake, kuna covenant ambayo Mungu aliweka na maisha yake, na akasema huyu ni shujaa atakayepigana vita. Na kwa kweli alipigana, alikuwa anapigana vita, hakutaka usaidizi wa mtu yeyote. Alikuwa anapiga watu, alikuwa anapiga Wafilisti. Kuna siku alimkasirisha kwa sababu ya kumnyang'anya mke, anyitire mbwe agĩciohania mĩting'oe, agĩcoka agĩcina ngano ya Afilisti yothe. Kuna wakati walikuwa wanatafuta wamumalize, akiwa ameingia katika mji, alitoka na gate akaenda nayo kwa mlima. Kuna wakati alimaliza maadui na ihĩndĩ ikabushu rĩa ndigiri juu ya punda. Lakini siku moja ikafika, ambia huyo mwingine nĩ mũthenya ũkĩaga. Na hali zingine watu wanajikuta ndani yake wanavunjika moyo na wanasikia hawana haja ya kuishi. Sio wewe wa kwanza, sio familia yako ya kwanza, sio huduma yako ya kwanza, na sio watoto wako wa kwanza. Kuna wengine walitangulia na wale walielewa na wakajua, tukimwendea Mungu mwenye uwezo na mwenye rehema, ako na uwezo wa kuturejeshea. Na wakati Samsoni alishikwa na Delaila, kwa sababu mikononi mwa Delaila ndipo Samsoni alipotesea. Si hata wewe unajua mahali ulipotesea. Wengine walipotesea kwa biashara, wengine walipotesea katika vita za kijamii, wengine walipoteza katika ukulima, wengine walipoteza katika huduma. Ukafika mahali ukasikia, hata kama ninajua neno na nimesoma Biblia, sina nguvu tena ya kusimama na kutangaza Injili. Na Biblia inasema ya kwamba wakati Samsoni alishikwa, in the book of Judges 16, Atirĩrĩri Bũrũri chapter 16, niyo yaragia maũndũ macio. Na wakati alishikwa, akanyolewa nywele zake, kisha akang'olewa macho yake, akaishiwa na nguvu za Mungu na pia akaishiwa na nguvu za kimwili. Tondu ũngĩkũrwo maitho, mama yangu alifanyiwa upasuaji wa macho na akaniambia macho iko na uchungu, ate ona ũngĩthecwo ile shindano ya kugandisha mwili, ukifanyiwa operation kwa macho ni lazima usikie uchungu. Imagine ameng'olewa macho, hakuna dawa aliwekwa, akorirwo maitho carelessly. Na ni vizuri uelewe, kuna wakati mwingine huwa ninajiuliza, kae thĩ tarĩ tha, kae andũ matarĩ tha, kae hali citarĩ tha. Lakini wakati mwingine hali hazikuagi na huruma na wewe. Hata huduma haikuagi na huruma na wewe. Hata jamii yako hainanga huruma na wewe. Wakati mwingine unakuta vile vidonda umetiwa ndani ya moyo wako Ile majeraha imetiwa katika maisha yako inakufanya uishiwe na nguvu na uishiwe na uwezo. Haleluya. Na Samsoni alipong'olewa macho ilikuwa kama drama. Huwa tunasema ni kama drama, ni kama video. Ndio kana nimesikia kuna watu wengi hawasikii Kikuyu. Sijui kama ushawahi elewa ya kwamba watu wanakupenda, watu wanakuhitaji kwa sababu ya kile uko nacho. Zile nguvu uko nazo, ule uwezo uko nao. Saa hii overseer niliona mchungaji kama wewe, alikuwa mkubwa na alikuwa na kanisa kubwa. Na wale wako kwa mitandao pengine wamekutana na hiyo. Alipooza mkono mmoja. Na alikuwa anasema hiyo kanisa ilikuwa imejaa kama vile hii kanisa imejaa. Na wakati aliishiwa na nguvu za mwili, wote walimuondokea. He lost everything. Alipoteza kila kitu. Wakati mtu ameishiwa na uwezo, wakati umeishiwa na nguvu, saa hii tukikosa nguvu ya kukuja hapa kwa hii madhabahu kuhubiria hawa watu, haiwezi maliza mwaka mmoja kabla hawajakosa maana yetu na waanze kusema tuletewe mchungaji sasa. Kwa sababu kilicho ndani yako, uwezo ambao Mungu amewekeza ndani yako ndio unakufanya uwe wa maana. No rĩrĩa ũhoti ũcio wathiĩ, andũ monaga ũhana gatuni. And that is the reason hawa watu wakubwa wa Wafilisti, imagine wanatengeneza sherehe, wanasema hata hatutaweka TV, hatutatafuta watu wa michezo, Samsoni aletwe atutumbuize. Instead ya kuleta makaset, madrum set, makeyboard, yule mtu ambaye ako katika udhaifu wake wa kupoteza nguvu na uwezo aletwe. Mwathani arogocwo. Kana ndũrĩ watuĩka the talk of the town, vile ulikuwa umeinuliwa sasa hauna pesa, vile ulikuwa na nguvu sasa hauna, vile ulikuwa unarebeka umeishiwa. Hata kila mtu akikuona kwa barabara anaita mwenzake, kuja uone yule mama, kuja uone yule mzee. Samsoni ikafika siku moja wakatengeneza sherehe, na walitengeneza sherehe wamchekelee awe kicheko kwa wao, kwa sababu mtu bila macho haelewagi mahali anapitia, hajuagi mahali anaingilia. Oguo alikuwa anaenda anagogwa, wanacheka wakikumbuka vile alikuwa anawapiga. Kanduĩ nĩ kũrĩ andũ makenaga rĩrĩa ũtarĩ na hinya, kũrĩ andũ makenaga rĩrĩa ũrastruggle. Kuna watu wanafurahia wakati unapitia katika shida, hata wanategea wajue ni nini hicho kibaya unapitia. Lakini Samsoni alikuwa anajua yule Mungu alimsaidia akampatia nguvu ya kupigana vita hapo mbeleni, ako bado na ako na uwezo wa kumpatia nguvu mara tena ajiripishie kwa Wafilisti. And he prayed. He cried out to God. Akamulilia Bwana katika mstari wa 28. Hiyo Uamuzi, in the book of Judges chapter 16 and verses 28. He cried out to God. Alimulilia Bwana, akamwambia Bwana, tondu Ngai wanahe hinya-rĩ, he rita rĩngĩ rĩmwe. Alimwambia, nipatie nguvu mara nyingine moja tu nijilipishie. Na niliwaambia Mungu ni mwaminifu. Alipomuita Mungu wa mbinguni, alipofanya hili ombi mbele za Bwana, Bwana ni mwaminifu. Ambia jirani yako, Ngai ni mwihokeku.
Mungu ni mwaminifu. O ta ũrĩa gũka kwa rũcinĩ kũrĩ gwa kwĩhokwo, ũguo nĩguo Ngai witũ akoragwo e mwĩhokeku. Hakuwa na mtu mwingine ila tu kijana yule alikuwa amepatiwa wa kumshikilia. Alipomaliza kumuomba Bwana, aliita yule kijana akamwambia, nishike mikono yangu, unishikishe nguzo za katikati za hii nyumba, kwa sababu alipewa nguvu nyingine na Bwana. Ngai angĩrotũhe kĩrĩa tũtete. Ile nguvu ambayo tumepoteza inatufanya tusikie kama tunapitia kwenye aibu. Wengine tumefika mahali tunasikia like we are giving up, hatuwezi endelea. Wengine wamehudumu, wamekuwa wamepatwa na spiritual burnout mpaka wanasikia hawataki kusikia neno huduma. Na ninaongeresha mpaka wale watu wanatutazama, usikubali kuishia hapo. Kunaye Mungu tukimuita ako na uwezo wa kuturejeshea. Na Samsoni alipomuomba Bwana, kwa sababu amejawa na huruma na rehema, onakorwo Samsoni nĩaiguithĩtie Ngai ngoro ũru akamuneana, rĩrĩa alipoelewa, shida yetu ni kutoelewa, Mungu anaweza kuturejeshea. Na tunashikwa na aibu, na hii ndio imefanya watu wengine wajiue. Hii ndio imefanya watu wakubwa walio na mafuta wanatolewa juu ya miti wakiwa wamejimaliza, kwa sababu wamefika mahali wamekosa kurealize zile nguvu walitembea nazo mwanzoni, kuna mahali zilikuwa zimetoka, na yule Mungu alikuwa amepeana hizo nguvu ako na uwezo wa kupeana tena. Ukisoma katika kitabu cha Job 42 and verses 12, God restored Job in a great way. Na hebu nikuambie kitu, wakati Mungu ameombwa na wakati Mungu amechukua hatua ya kurejesha, Charles harejeshi kama ile ya kwanza, anarejesha in a great way. Unajua huyo pastor, wewe enda umtafute. Mpaka niliomba na hiyo simu nikamwambia Ngai ndukareke tukinye haha mwathani. Ati arĩ na kanitha ta ũyũ aronania nĩ waihũrĩte andũ, no rĩrĩa onjire akĩaga hinya wa kũmahunjĩria, o arĩa moyaga moko makamwĩra dadi, o arĩa mamwĩtaga mamu, o the same people, they neglected him. Lakini ninashukuru Mungu wa urejesho. Sasa sijui niliona watu wa TikTok walimpeleka Pastor Dadson, umeona? Walimpeleka wakamnunulia suti. Kwanza ako na suti kama hii ya blue. Na nikaona wamesema watasoma hiyo kanisa yake. There is God of another chance. Kuna Mungu wa wakati wa pili. Wakati Job alipoteza, hata mke wake alikuwa anamwambia, si ulaani Mungu tu, si utukane Mungu ukufe. There is nothing for you to live. Overseer, watu wako na stress, watu wamechoka, watu wanaona kama maisha imefika mwisho. Hata wengine hapa unaona hawacheki, hawafurahii, hata hawana shida na mimi, hawana shida na wewe. Wengine wamefika mahali wanashindwa, what is next? Nifanyeje? Nimepoteza biashara, nimepoteza mali, wengine wamepoteza ndoa, wengine watu wao walikuwa wanawategemea. They had lost, mpaka wanajiuliza tufanye nini? Usikubali sauti kama ile ilikuwa na mke wa Job. Nyina Shiro, mondo e hau migambo ya kumwira arume Ngai ĩkoragwo ĩrĩ mĩingĩ nĩguo akue kana eherere Ngai. Ikuũ nĩ maita merĩ, physical and spiritual. Either you die physical or spiritual. Wakati unasikia umepoteza nguvu, wakati unasikia umerudi chini, sio wakati wa kukaa peke yako ukijishikilia shafu. Shetani atakusugumusia akwambie wewe si wa maana. Mwathani arogocwo. Ninajua uchumi ni mbaya, Apostle arainire atia? Ninajua mafuta imepanda, lakini mimi natafuta Yesu. Ninajua uchumi umeshuka, lakini mimi washana na tigana maguta niwe wamejete. Washana na uchumi. Tuko na Baba wa kutazamia. Tuko na Mungu aliyeanzisha kazi njema ndani yetu, na neno linasema ataikamilisha hadi siku ya Kristo Yesu. Imagine, Biblia inasema Ayubu alirejeshewa mpaka kukawa na sherehe kwake. Wale watu walikuwa wanasema ameisha. Wewe uko ati sasa sitaenda kanisa juu mimi sina pesa, mimi nimeishiwa, duka yangu haina, sitatoa sadaka, watu watajua nini. Kwanza nakuja mapema hata bila hiyo kitu. Nakuja mapema sana. Na ninakaa pale ngaikara haria itaikaraga. Ngaumo haria unatoka pale unakuja hapa. Ile wakati hauna, ile wakati umerudi chini, we unajua Overseer alituhubiria hapa kwa kesha. Ole wenyu mlikataa kesha, niliona. Akatuambia ya kwamba jua mahali, jua vita yenye unapigana inatoka wapi, na ukijua vita ya mawazo na ya mwili inatokana na kwa sababu biashara iko chini, hauna pesa kwa mfuko, watoto wamekuwa shida, familia imerudi chini, unakuja mapema huo wakati. Lakini sisi tunajulikana tuko na mashida kwa sababu ya kuchelewa kuja kanisani. Kuja kanisani kama tumepigwa, angalia jirani kama anakaa kupigwa. Na kuja kanisani unakaa kama umepigwa, unataka kila mtu ajue unapitia mashida. Mimi nakuja mapema kabisa. Kabi na Ngai nĩ mwega ndatũimaga thabuni. Nilikuwa naambia hawa wamama overseer juzi, nikawaambia mimi niliamua kukataa kurudishwa chini na hali, hata iwe inakaa kama moto, hata iwe inakaa kama si Mungu alimuahidi Isaia katika kitabu cha Isaia akamwambia mtumishi wake, ijapokuwa utapitia kwenye mambo maji mengi haitakupeleka, na ukipitia kwenye moto hautakuchoma. Mimi niliamua kupitia katika huo moto kama jinsi Yesu alivyopitia katikati ya wale walikuwa wameshukua mawe wampige. Biblia inasema alipitia katikati yao, lakini hawakumuona. Sometimes we need to go down on our knees, na tunamuomba Bwana, tunamuita Mungu wa Israeli, Mungu wa baba yetu Yakobo, Ibrahimu na Isaka. It is my time. Leso nilegeshe nilishopotea Baba, nirejeshe. Hata hiyo utukufu ulipoteza, Mungu atakurejeshea. Hata hiyo kibali ilipotea kwa sababu ya kuishiwa na uwezo na nguvu, may God restore back to you katika jina la Yesu. Sometimes circumstances zinatufanya tupoteze wengine wokovu, wengine utakatifu, wengine wanapoteza furaha, wengine wanapoteza opportunities, na wengine hata wanapoteza kazi. Mwathani arogocwo. No Ngai ũrĩa wakũhete, yule Mungu alikuwa amekupatia hata hiyo afya ya mwili, he can restore it back to you. Wewe ĩra ũcio ũngĩ, we maũndũ nĩ maingĩ, tũtingĩenda, hatuwezi taka, mimi siwezi taka kusikia ati kuna mtu amekufa, amekosa maana yake ya kuishi kwa sababu ya hali kwenda chini. Unajijaza, ambia huyo mwingine, maisha ni kujijaza. Tutitũraga nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, arĩa thingu
Matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia
nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Yes. Wakati tunaelewa ya kwamba tumepoteza, Kuna wakati Daudi, si mnajua Daudi alikuwa mtu wa vita. Na wakati Daudi alikuwa anapigana vita, na huwa ninawaambia wakati mwingi maisha ni vita. Life is battle. Na kama uko katika hii dunia, hata uwe na nini, life is battle. Kama sio vita ya shida ya umaskini unapigana nayo, mwingine anapigana na vita ya maugonjwa, mwingine anapigana vita ya kifamilia. Wewe unaona yako. Na ndio nilisema tuwe tunatembea tunasikiza watu wengine. Nyina Ashiro, tulikuwa tunatembea na huyu kijana wangu Thursday, ilikuwa usiku. Na wakati tulikuwa tunatembea kwa barabara hii ya kwenda kwetu, kukawa kuna mtu wako nyuma yetu, hatukumuona kwa sababu kulikuwa na giza kubwa. Na akapiga simu. Na hiyo simu ni kama alikuwa anapigia mama yake. Ulisikia Samia akiniambia kwa nyumba, he, yani mtu anatukana mama yake kwa simu. Alitukana mama yake mpaka nikaambia Sami, Ngai ucio ni waigua ni nyina araruma. Na alimtukana kabisa kabisa mpaka ikatubidi tuende pole pole, nielewe na nishike vizuri, ni mama yake wa kimwili ama ni wa kiroho ama ni nani anatukana. Na akatukana mama yake kabisa. Praise the name of the Lord. People are going through a lot out there. People are going through a lot. People are suffering. Na wewe unakosa kuomba Bwana. Wewe unaishiwa na nguvu kwa sababu tu mtoto wako hata haja kutusi, haja kutukana, pengine ni kitu kidogo na inakufanya ukose maana ya kuishi. Atumia nĩ tũgũtũra, athuri nĩ tũgũtũra. Mwathani arogocwo. Na Daudi alipoishiwa, nilikuwa nasema katika vita, vita ina drain mtu. Katika vita unakuwa drained, exhausted, unapatwa na burnout. Daudi alikuwa amefika hapo, amepigana vita, ameishiwa na nguvu. Jambo lingine linaondoa nguvu na furaha ni dhambi, kwa sababu alipochukua mke wa Uria na akamuua, hiyo guiltiness iliondoa furaha. Na ndio unaona ya kwamba in the book of Psalms 51 and verses 12 anamwendea Mungu alipoelewa. Na nimekuambia hauwezi omba hili ombi kama haujaelewa. Ndoe no nginya umenye gwĩ kĩndũ ũtete. Na wakati umeanza kusikia moyo wako umeanza kufujika, unakasirika vyo, unasikia hauna furaha, ukiona watu hata hutaki kuwaona na hakuna kitu wamekufanyia, ujue umeanza kuingia, kuna kitu umepoteza, na kuwa tunapoteza pole pole. Unasikia hili linakufuja moyo, unakutana na hili linakufuja moyo, unasikia hauna pesa, unafujika moyo, unaona hauna school fees, unafujika moyo. Mwathani arogocwo. Mimi huwa naenda natamani sana kujifundisha mahubiri na mambo yote. Niliingia hapa nikakutana na mama, alikuwa nĩ mĩthako ĩno ya ngerekano, ameshika mtoto wake mkono, aramũragia, wamekufukusia nini? Shule ni yao, ni wao walijenga, utasoma. Hata mimi nimekuja kukuambia usifujike moyo, atasoma. Hata kama hujui utamtolea wapi school fees, Mungu mwenye alifanya asaliwe atajua jinsi atakavyosoma. Washa stress za watoto. Ati riu mpaka ukiingia kanisani hauna furaha. We no wĩra waheirwo nĩ Ngai wa kũmarehe kũ? Akorwo rigainie na mũtumia mwĩre iga rũthĩa thĩ.
Hau tũrĩ nĩ hinya witũ. Mahali tuko, hata wengine walijitahidi na hakuna mahali wameenda. Mahali huko ni kwa upendo wa Bwana. It is just for the grace of God. Akasema katika kitabu cha Zaburi 51 mstari wa 12, restore in me, nirejeshe the joy of salvation. Unamwendea Bwana, unamwambia Bwana, nirejeshe furaha yako, nirejeshe uzuri wa mtoto wangu. Wazazi tunafika mahali unaangalia mtoto. Kuna mama aliniambia huyo mtoto sio ule wangu, hata mimi hata mwingine. Unaangalia mtoto wako unashindwa, huyu ni mwenye nilizaa ama alibadilishwa na shaitani? Nilibadilishwa ni yeye. Ukirealize kuna kitu akimeibiwa ndani yake na shetani, go down on your knees. Ambia Bwana, nirejeshe yule mtoto nilitoka na yeye maternity. Nirejeshe Grace wangu mwenye nilikuwa ninashika mkono napeleka nasari. Nirejeshe Sami wangu mwenye nilikuwa namuita baba. Nirejeshe David wangu mwenye alikuwa anakimbia ananiita mam. Restore back to me the original sons and daughters. Waciro one Mwathani arogocwo. Hau niho tũrĩ, tũtigũkua ngoro, tũtigũthinĩkana, kwa sababu kuna watu walitutangulia na wakafanya hii mambo na tunaona Bwana akiwarejeshea. Mwathani arogocwo. Alipomuomba Bwana hili ombi, ninataka nisome neno nikimalizia, na niko karibu sana kumaliza. Katika kitabu cha Zaburi 30 na mstari wa 11, unasikia pale amemuomba Bwana amrejeshe furaha ya wokovu. Meaning alikuwa katika hali ya kulia na kuomboleza. Alikuwa katika hali ya kuwa hana furaha, hana amani. Akamwambia Bwana, nirejeshe. Bible ya Gĩkũyũ yugaga hũndũrĩra gĩkeno kĩa ũhonokio. Niregeshe furaha ya wokovu. Restore in me the joy of salvation. Na anasema nini na Biblia ya Kiswahili? Psalms chapter 30 and verses 11. Anasema ya kwamba aligeuza matanga yangu kuwa machezo, alinifua gunia akanivika furaha. Alinigeuzia matanga yangu kuwa machezo. Biblia ya Gĩthũngũ yugaga dancing, dancing, dancing. Uko na yako dancing. Aliniondolea mourning, akaniletea dancing. Mtu alikuwa anakaa amejikuja, hana nguvu, hana uwezo. Wakati ameita Mungu wa mbinguni amrejeshe, akikurejeshea furaha ya wokovu wake, anatia wimbo mpya katika kinywa chako. Hivyo ndivyo Biblia inasema in the book of Psalms chapter number 40. Wakati Daudi alisema, nalimulilia Bwana akanisikia, akajibu maombi yangu, akanitoa kwenye shimo la terezi, akaniwekelea juu ya jiwe, akatia wimbo mpya kinywani ya. Ni leo tu hauna wimbo, hata ni leo tu unaboeka. Ona gũkĩrĩ mũndũ ũraboeka biũ thaa ici ararigwo rĩu rĩ, aratwĩra na nĩguo mathĩna maingĩhire. Niĩ ndakuonia rwĩmbo rwa kũina. Hata ukienda kambi nasikia nyanya siko na bei kali. We hiyo wimbo imba, hatujakatazwa na Apostle Maina. Sikatai mafuta imepanda, sikatai nyanya zimepanda, sikatai sina sikurufisi, sikatai sina pesa kwa mfuko, lakini namtafuta Yesu anaye uwezo wa kunirejeshea kila kitu ambacho kimenipungukia. Ndio Bwana akamwambia Paulo, Let my grace be sufficient, for my power make perfection to the weakness. Mahali kuna udhaifu, tukimuita Bwana, nguvu zake zinaleta ukamilifu katika jina la Yesu. Aligeuza matanga yangu kuwa machezo, alinivua gunia akanivika furaha. Hiyo furaha tunauliza ilienda wapi? Si mmesikia Mungu ana uwezo wa kuirejesha? Hiyo amani si mmesikia kuna Mungu wa kuirejesha? Hiyo afya kuna Mungu atairejesha katika jina la Yesu. Hebu tusome katika kitabu cha Yeremia. Andũ aingĩ nĩ arwaru mĩĩrĩ na ngoro. Pastor Dadison, reke tũthome kiugo gĩkĩ tũhe andũ mwĩhoko ĩ. Mũndũ tondũ no ũthiĩ thibitarĩ wĩrwo kĩũndũ gĩgũthinĩkanie, lakini kuna Mungu anajua kurejesha afya. The book of Jeremiah, Jeremiah 30, nimebakisha neno moja na sitasoma, nitaiquote. Jeremiah 30 mũraini wa 16, Biblia ĩroiga atĩrĩrĩ, hata wale wa hawasikii Kikuyu najua wako na Biblia zao. Biblia inasema mstari wa 16, nisome na ya Kikuyu. Tondũ ũcio andũ othe arĩa makũrĩaga onao nĩ makarĩo, ona ciothe ciaku ciothe mũndũ o mũndũ arindũrwo, nao arĩa magũtahaga indo ciaku onao nĩ magatahwo, nao arĩa makũrĩaga na ungumania ndũme onao marĩo na ungumania. This is my point, verse 17. Nĩ ũndũ nĩngagũcokeria hinya waku. Ĩra ũcio ũngĩ Ngai no tiga kũmwĩra tondũ kũrĩ metuaga matirenda kwĩrana. Matirenda. Ĩra ũcio ũngĩ asiutakae. We wĩĩre, niĩ Ngai nĩ njũĩ no ũnjokerie hinya wakwa. Niĩ Ngai nĩ njũĩ no ũnjokerie kĩrĩa ndete. Onakorwo Ngai andũ aya othe matirĩ na wĩtĩkio wa kiugo kĩu, niĩ ta Wangarĩ Ngai nĩ njũĩ no ũnjokerie hinya wakwa. Niko na imani unaweza nirejeshea nguvu zangu. Anaendelea kusema nini? Ngũhonie matihia maku, nikuponye majeraha yako. Restoration of your health umeahidiwa. Hata kama umegojeka ugonjwa gani, hata kama daktari amekuambia nini, hata kama mashini za daktari zinasema nini, kunayo ahadi ya kurejeshewa afya yako. Nĩ ũrĩ warĩo nĩ mũtwe ũkariganĩrwo ũrĩa mũndũ aiguaga atakũrĩo nĩ mũtwe? Wa Kevin, nĩ ũrĩ warĩo nĩ mũtwe ũkariganĩrwo? Mimi kuna wakati nilikuwa mgonjwa juzi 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 tumbo. Minister Ann Mungu akamgusa, akakuja hapa, kuna kitu ilikuwa inaendelea. Akashindwa, mam no age gũkũ kweli. Akaingia akauliza overseer, niko wapi? Akamwambia niko nyumbani. Akanikuta mahali nilikuwa nimelala kwa kiti. Nilikuwa nimeumwa na tumbo mpaka ninasahau jinsi mtu huwa anasikia wakati haumwi na tumbo. Ni juzi tu. Na mpaka Minister Ann alistuka sana kuniona Pastor Dadison, hata kutoka kwa kiti kujipeleka kitchen. Nikashukue kikombe, ninashindwa. Hata matunda zenye aliniletea hapo, ananiuliza nikutengenezee, namwambia hata kukula siwezi. Mpaka ninasahau vile mtu huwa anasikia wakati haumwi na tumbo. Haijalishi kama umefika hapo, Mungu amekuahidi kukurejeshea afya ya mwili katika jina la Yesu. Watu wanagojeka, mtu anaisha nguvu, anapoteza tumaini ginyange, mpaka wengine wanaanza kugawa mali. Wakirori mutikugaya indo ni gukurwara, mukugaya tondu ni murenda cikare irĩ ngae. Ithe wa Mwangi nĩ wanyita? Si kwa sababu tuko wagonjwa, Si kwa sababu tumeenda hospitali tukapata maripoti zingine ambazo zinaonekana kama tunaenda kuisha. Ni kwa sababu tumeahidiwa kurejeshewa afya za miili yetu. Bwana asifiwe. Nikimaliza, let me quote the word of God, neno ambalo tunalijua sana, na ni ahadi ambayo Mungu alikuwa anaahidi wana wa Israeli walipokuwa wamepoteza sana. Walikuwa wamepoteza muda, walikuwa wamepoteza miaka, walikuwa wamepoteza mazao yao, walikuwa wamepoteza hata ladha ya maisha. Na ukisoma katika kitabu cha Joel chapter number 2, wengi najua walikimbia hapo kabla sijataja. Na ukisoma kwanza mstari wa 13, Mungu alikuwa anawaambia jinsi ya kumrudia. Jinsi ya kumrudia. Ukumbuke Daudi furaha yake ilikuwa imeondoka wakati alitenda dhambi. Mwathani arogocwo. Na nimewaambia ni mambo mingi inafanya tupoteze. Wewe unajua ni wapi umepotezea. Wewe unajua ni wapi furaha yako imepotea. Tondu ndũngĩhenia ngoro yaku no henie Ngai. Wajijua vyema. Mimi ninajijua vyema. Na Mungu akasema nao, akawaambia, rarueni mioyo yenyu wala sio mavazi. Mũtembũrange ngoro cianyu no ti ngu, nĩgetha mũnjokerere. Na inyuĩ mwanjokerera rĩ, njĩke atĩa? Mũraini wa 25. So I will restore back to you the years that swarming locust has eaten. Again, so I will restore back to you the years that swarming locust has eaten. Nĩngũmũcokeria mĩaka ĩrĩa yanyu yũrĩte na indo cianyu iria ciarĩirwo nĩ itono na ngigĩ rĩ, ndĩmũcokerie. Hiyo ilikuwa sauti ya Mungu, na ndiyo sauti ya Mungu kwako siku ya leo, ya kwamba haufai kuishiwa na nguvu, haufai kupungukiwa na nguvu, hata kama umepoteza, hata kama hauwezi, unasikia hauwezi kuendelea. The battle is not yet. Ngai ndarĩkĩtie nawe. Mungu hajamalizana na wewe. Imagine ndio uko uhai. Hata kama unasikia umepoteza. Wengine wamepoteza afya, wengine wamepoteza furaha kwa sababu ya changamoto za kimaisha. Wengine anasikia kama watoto wamepotea, akiwaangalia huyu, akiangalia huyu, anasikia ni kama wamepotea. Lakini ni vizuri ujue, bila kurejeshewa, tukienda kwa Bwana tukinyenyekea na tukimusihi, ana uwezo wa kuturejeshea chochote kilichopotea katika jina la Yesu. Kama utataka, salimia jirani yako na umwambie Mungu atakurejeshea ukiamini. Ukimwendea kwa unyenyekevu, ukimwendea kwa moyo wa upole, ukimwendea kwa moyo umevunjika, Biblia yugaga ngoro thuku Ngai ndangĩmĩira. Moyo uliobondeka Mungu hawezi udharau. Moyo uliobondeka, ukimwendea Bwana, ukimuomba akurejeshe. Aliregeshea Samsoni nguvu, aliregeshea Ayubu kilichokuwa kimepotea, aliregeshea Daudi furaha ya wokovu, na ameahidi katika kitabu cha Yeremia 30 ya kwamba hata afya ataturejeshea na hata miaka iliyopotea Ataturejeshea. Wengine huwa wanakaa chini wanaangalia miaka yao, wanaanza kusema nilipoteza. Kuna mtu tulikuwa tunaongea juu yake na overseer, na akaniambia katika huduma huyu mtumishi hafai kuhesabiwa hiyo miaka yote ilipotea. Mungu na amuongezee miaka afanye kazi ya Mungu kwa sababu anapenda kumtumikia Mungu. Hiyo miaka yote ambayo imepotea, Mungu akikuja haitakuwa katika hesabu lako. Shiroaji pia rainire aroiga aroinire nĩ njũĩ baba no ũgoka mũthenya ũmwe na rĩrĩ ogo ciarimba hivyo atĩ no ũgoka ũhane ta wokĩte mĩaka 10 kĩ tondũ rĩũka rĩa Ngai rĩ, ũrĩa Ngai ekaga na guoko gwake. Mungu akikuja vile anatenda kwa mkono wake inafanya miaka 100 isahaulike. Ile kilio umelia miaka 20, Mungu anaweza iondoa kwa siku moja. Anaweza tenda muujiza mmoja aondoe hiyo aibu ya miaka yote. Simama na miguu yako, umwambie Bwana, kwa sababu ninajua umeisikia neno la Bwana, na pengine ulikuja kanisani tu kwa sababu ni Sunday. Unasikia umepoteza, hauna nguvu, hauna amani, hauna furaha, haujui baada ya hapa utafanya nini, haujui ile mizigo iko mbele yako, haujui mizigo ya familia yako ile iko mabegani mwako, haujui mizigo ya watoto wako utaifanyaje. Lakini Mungu amenena kwa ajili yangu na kwa ajili yako ya kwamba kilichopotea tumuombe siku ya leo, ako na uwezo wa kuturegeshea katika jina la Yesu. Ikiwa ni afya ya mwili wako, mwambie Bwana, nirejeshe Bwana. Ikiwa ni amani, mwambie Bwana, wewe ni mfalme wa amani. Hivyo ndivyo Isaia alikuita, niregeshe amani ndani ya moyo wangu. Kama ni furaha, mkumbusha Bwana alirudishia Daudi, alimuregeshea furaha. Muombe Bwana siku ya leo, mwambie Mungu wa Israeli, restore in me, restore in me the joy of salvation. Ombea moyo wako na uombee maisha yako, umwambie Bwana. Hata wengine wanashindwa, nifungue mdomo niseme nini, na vile hali imenisukuma, na vile shida zimekuwa nyingi. Fungua tu mdomo, hata kama hauna maneno mengi ya kumwambia Bwana. Ĩra Ngai, njokeria Mwathani, nĩndagũthaitha, niregeshe tu Bwana ile furaha nilikuwa nayo kwa ndoa, ile familia tulianza ilikuwa na furaha. Baba, furaha ya familia iliibiwa, furaha ya ndoa yangu iliondolewa. Niregeshe Bwana, ninakuomba. Wale watoto walikuwa wananipenda, wale watoto walikuwa wananiheshimu, wale watoto nilikuwa ninaambia kitu wanafanya, waliibiwa na shetani, mioyo na mawazo yao iliibiwa. Ambia Bwana akuregeshe. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, anapoombwa na watu ambao wamejinyenyekesha, anapoombwa na watu ambao wamefunguka mbele zake, anawaregeshea. Aliregeshea Samsoni nguvu mara nyingine, akaweza kujilipishia kwa maadui waliokuwa wamemtesa. He is the God of restoration. Yeye ni Mungu wa nafasi nyingine. Usikubali kukufa mapema, ndugu yangu na dada yangu. Hali isikunenee, hauna haja ya kuishi. We are living to declare the doings of our God. Ndũgũkua nĩ stress nĩ tondũ wa mathĩna, ndũgũkua nĩ stress nĩ tondũ wa ciana, ndũgũkua nĩ stress nĩ tondũ wa kĩhiko, ndũgũkua nĩ stress nĩ tondũ wa biashara. May God restore you back in the name of Jesus. We give you glory.
We.